Thank you so much and a very good afternoon. Today we are joining you for yet another episode of Kosmos Connect, and we are live at Barnes Inn Hotel. Today I'm joined by Grace, who is the founder of Binti Unaweza. Grace, karibu sana kwa show yetu siku hii ya leo.
Asante sana Cosmos.
Tuko ndani ya Barnes Inn ambayo ni hoteli ambayo iko hapa along Kitobo Road. Ukitaka kujivinjari hapa, iwe ni weekend, swimming pool, hotel, rooms zote unapata hapa. Basi dada Grace, najua kabisa kwa hii venue mzuri kama hii uko na event bab kubwa sana.
Yeah.
Tell us about that. Utuambie ni tarehe ngapi, ni event inaitwa nini?
Okay, tuko na event inaitwa Little Miss Taveta na itakuwa inafanyika hapa tarehe 27 mwezi huu.
Yes.
Yeah,
Okay. So umesema inaitwa Little Miss Taveta. So what does it entail?
exactly.
What is it all about?
Okay, Little Miss Taveta, we have children from the age of 3 years mpaka 17 with different categories. So they'll be vying for the position of Little Miss Taveta, kutakuwa na Young Miss Taveta, kutakuwa na Pre-Teen Miss Taveta, and then we also have Teens Miss Taveta. This is an empowerment platform. Tunakuza vipaji hivi kwa maana pia modeling ni sanaa.
Yes.
So tunawajenga watoto ujasiri, waweze kujiamini, waweze kujitambua ni akina nani na wanaweza wakafanya nini, na vile vile tunawapa platform ya kujitambua zaidi.
Okay.
So wakati tutakuwa tunafanya mazoezi haya hapa hapa, we will be having talks especially for teenagers on responsible life choices.
Okay.
For the teenage parents wanaelewa it's a stage ambayo iko na changamoto mingi sana. So siko peke yangu, nitakuwa na wenzangu ambao watakuwa wanawaongelesha wasichana hawa katika hali ile, changamoto zao na jinsi watakavyozitatua until the day of the event that is on 27th.
So what motivated you to start this Binti Unaweza initiative?
Okay. So Binti Unaweza has been a dream, but officially tulianza around 2021, 2020, 2021 hapo. That is after the COVID pandemic, whereby we had a lot of girls who dropped out of school because of teenage pregnancies. Tulikuwa pia na cases mingi za dhuluma, sio pia kwa mtoto wa kike peke yake. We also had these cases on the boy child also.
Okay.
So I was looking for a safe program that can cover these areas, na tukakutana marafiki, sio marafiki tu, lakini ambao we are like-minded na tunaweza kusimama katika kitengo hichi na kufanya mabadiliko haya.
You've talked about the event that is on November. So tell me, is there a registration or how do you plan to bring the children on board?
Okay. We are registering, and currently we have registered quite a number of them.
Okay.
Now, I have a WhatsApp group. Eh?
A WhatsApp group.
Exactly. Kwa sababu hawa ni watoto, ni minors. So na deal sana na wazazi wao ambao wako kwenye group, ndio naweza kuwapatia mwelekeo ya vile ambavyo vinahitajika.
Okay. Yes. Okay.
Ndio.
Sasa kwa mfano vile umesema unaendelea kuwaongeza katika groups, unawatoa wapi hizi namba zao ama how can they reach you so that you add them kwa WhatsApp group alafu muendelee kuongea?
Kuna flyers ambazo tulitengeneza zikawa zinaenda online, so they reached us through my phone number iko pale.
Kwa hivyo ikiwa wewe ni mzazi na una mtoto wako ambaye angependa kuparticipate kwa hii hafla, tafadhali weza kupiga nambari ambayo iliyoko kwa hii posta ili ukaweze kumpata dada huyu, ili ukaweze kuadiwa kwa hiyo group, uweze kupata registration process na hakika mtoto wako akaweze kukuza talanta yake. But maybe are there some challenges that you experienced previously while hosting such events?
There are challenges, especially on resource mobilization.
Okay, resource.
Yeah, you will need partners on board to help you bring this dream into actualization.
Okay.
So resource mobilization, whereby looking for people to fund you,
Okay.
it's not easy, but nashukuru Mungu kwa maana Walijitokeza, wale walijitokeza katika hizo previous events na hata sasa bado wanaalikwa katika event hii.
Yes. Yes.
Ukiwa una deal na watoto, you have to make sure they've eaten.
Yeah, they've eaten. So food is something that you need.
Exactly.
Good.
Awarding children, you cannot leave one child out, kwa maana watalia.
Awards.
Ndio kuko na crown, kuko na zawadi za wale washindi, lakini wale wengine hauwezi ukawaacha waende nyumbani bila zawadi, hawataelewa.
They all participated.
I experienced it in katika season ya pili, especially hawa wa miaka 8, 7, 10.
Season 2.
Sasa haelewi kwa nini hajavaa crown na mwingine amevaa. So unatafuta kitu ambacho kitaweza kumfanya ajione pia na yeye anaweza, alifaa na alikuwepo katika mashindano yale, kwa sababu pale anapokwenda nyumbani ama bila kupata chochote, already I'm messing around with the self-esteem of this girl. I'm messing around with the self-image. So I will try under my power by all means to make them feel safe, to make them feel they have achieved, to make them feel that I can become what I want to be.
Yes. Wow. Yes. Okay.
Yeah, it's a umbrella. I will call it an umbrella with different programs under it.
Okay. Okay.
So Little Miss Taveta, it's one of the programs under Binti Unaweza.
Yes.
Naona eh? Na pia katika hiyo umbrella kuko na program ambayo tunafanya sahi currently. We have a sanitary pads drive.
Okay.
So it's also under Binti Unaweza. So this sanitary pads drive, we are raising sanitary pads that are targeted to help our girls that do not have access to these sanitary pads. So after we raise them, we have scheduled for meetings.
Okay.
Tutaenda katika maeneo hayo tuweze kuwapatia wasichana hao, na sio kuwapatia tu, bali pia tuweze kuwaongelesha na wasichana hao pia.
And the Pads Drive initiative, is it continuous?
Yeah, we do that annually.
Okay.
So hii ni mara ya pili tunafanya.
Okay. Okay.
Ni zoezi ambalo tunalifanya kila mwaka, ila natarajia kwa sababu hakuna siku sanitary pads zitatosha.
Ndio.
Natarajia liwe la mara kwa mara, kwa maana tunaweza tukawapelekea sahihi ndio, lakini kesho kutwa watatoa wapi?
So what you're saying, it should be more sustainable.
Unaona eh? Exactly. Now we have talked about girls being abused, molested, but before hatukuwahi kuongea kuhusu mtoto wa kiume kukuwa molested. Those cases are there and we go through them also, but we experience the same challenges na hizi zingine, kwa maana unakuta mzazi, kama I was talking to another young woman, akanambia, "My stepfather did this to me," na nilipomwambia mamangu hakuniamini.
Okay. Okay.
So aliporudi tena nikapiga nduru, mama akanikuta, na nilitarajia mama ata proceed ani protect me, lakini mama akasema unamsingizia. So when you find such cases, I wish you could have rescue centers. This child already is in danger. He's an endangered species.
Yes. Should be removed.
No safety of a mother, no safety of a stepfather.
Yes.
You understand? So if we could have a safe place, this is what we are trying to provide. We are in the baby steps, and I believe in the near future we will surely get a safe place for these children.
To people about the event, vile kumekuwa na vile pia unatarajia.
I would love to appreciate for the past few years. We began back in 2022 and nataka niwashukuru sana wale wote ambao walisimama na sisi katika kufanikisha zoezi hili la Little Miss Taveta and Sanitary Pads Drive. To be specific, I would love to appreciate the support of Mama Patience Kire. She has been of great support ever since the first time I reached out to her. Hakuna siku hata moja amekaa kando, amekuwa sehemu ya mambo haya tunayofanya, na hata sasa yuko kwa community group ile tuna raise sanitary pads.
Ah, kudos.
She's an active member there. She's bringing her friends on board, and we are so much grateful to have her stand for us.
Wonderful. Wonderful.
I also want to appreciate Evelyn Tondo. She supported us before.
Evelyn Tondo.
She's also in our community group.
She's one of our leaders, our mother, and kupata kiongozi ambaye pia anasimama kwa niaba ya mtoto wa kike ni jambo ambalo linatia moyo sana. I also want to appreciate the health department.
True, true.
You know, when we are dealing with sanitary pads, you also want to give reproductive health education to these girls. Led by Maureen Makamba, we are so much grateful for the efforts that you have been showing us and your partnership with us.
Okay.
And we're really grateful because you stand up. Now, when we have the health on board, wakati tunaenda katika jamii, it's something that the society itself appreciates.
True.
Unaona, eh? I'll go back again to when we are dealing with these cases of molestation. There are a lot of steps that require medication. So this one specifically, I would love to appreciate David, the late David Sangaru. Alikuwa wa msaada sana sana sana. Especially when we need medication for these children or whoever ambaye is a victim. When you just reach out to him, he will make it so easy without stress. Compared to right now, you know, we really struggle to get these things.
Okay.
I would love to appreciate him so much, and may his soul continue resting in peace.
That is.
Tunawaomba mzidi kutusupport na hizi sanitary pads ili tuweze kuzifikisha kwa walengwa. Na vile vile katika zoezi letu la Little Miss Taveta, ikiwa unapenda kukuwa partner na sisi ili tuweze kufanikisha siku hii, you can support us with whatever you can. You can buy the children water, you can buy snacks, you can buy presents, you can buy exercise books and pencil, whatever you wish to support us with. We are here at the receiving end and we will appreciate. And let kindness flow. Let kindness flow. Any donation that you're going to give is a seed that you're planting. It's a seed of kindness. Keep it flowing. Thank you so much.
Sasa mtoto ameshashinda, amevalishwa crown.
Ndio. Ndio.
What next? Because tunajua hapo self esteem iko vizuri, confidence imekuwa built, amejua anaweza.
Exactly. Ndio.
What next?
That is why kuna Binti Unaweza sasa. Na unaona kuna another program ya sanitary pads.
Okay.
So you see these teenagers who are going to participate in this event. Our teenagers, we will talk to them.
Okay.
And when we talk to them, we will have built their capacity. Tutakuwa tumewajenga, pia wao wanaweza kuongelesha wengine. Wakati tunakwenda field, nanielewa, kupeana zile sanitary pads. Hawa mabinti ambao tumewaongelesha, tukawawezesha, wakajiamini, wakajitambua, wakajijua, ndio hawa hawa tutakwenda nao kule mashinani wakaweze kuongelesha na wale wengine.
Ambassadors.
Like, exactly, you've used the right time. They are going to be the ambassadors. So wale mabinti, when we are going to those rural areas, when they see this different girl with a t-shirt and a crown and a sachet, Miss Taveta, Little Miss Taveta, na yeye pia atatamani, na mimi hivi nitafanyaje na mimi nikuwe kama hawa? Unanielewa, eh? So katika pale tunaenda kuwaongelesha, tunawapatia zile sanitary pads. Huyu ambaye aliwin anapata responsibility ya kuongelesha mwingine, na yule atakayeongeleshwa ataongelesha mwingine, then the chain goes round.
Ndio. Yes.
So we are not training beauty queens only, but we are also raising women who can stand up for other women in the future to come.
Yes.
They can become brand ambassadors of products. That is upon me now as the agency that works with these girls to source for platforms for them to go and showcase what they can do in collaboration with their parents.
Ah, wonderful.
Yeah,
That is very nice. Sema kuna vile vitu ambavyo unahitaji partnership ambavyo uweze kusaidika.
exactly.
You have an event in less than weeks, maybe less than 4 weeks right now.
Exactly. Yeah, exactly. Exactly.
Sasa tell me, is there anything ambayo ungehitaji labda kupata partnership ama usaidizi kufikia hapo? You never know who is watching.
Yeah, to those who are watching now and would wish to partner with us, my number will be on the screen, right?
Yes.
We have written letters to the partners that we have been able to reach out to, but we are still open to more that would want to come on board and support this program for our children. You know, this is a very long holiday.
I know.
Na pia ni vizuri tulete watoto wetu kwa vitu kama hivi, na hata kama hawata participate, waone wenzao jinsi wanavyofanya ili wajengeke, waweze kuwa nasi wakati mwingine.
Asante.
My name is Dina Mdachi and I'm from Lotima.
Kwa majina ni Margaret Shali.
Preteen 2023 to 2024. Natokea mkoa wa Majengo Mapya in Taveta.
When was your first time participating in this event?
My first time participating in this event was in 2022. Yeah.
And how was it?
It was nice.
It was nice.
Fun.
You ended up on which position?
First runners up.
First runners up.
Yeah. What I would tell any other girl who wants to participate in this event is you should not underestimate yourself when you come for the practice.
Okay.
And you just believe in yourself.
Ukiwa unajiamini, anything can be possible.
So you can do anything, borake uwe unajiamini.
Something that I gained in this event is that I gained more courage and I knew who I am better, and it built me up morally, and I knew that I'm a valuable person.
Yes. You're a valuable person.
Yeah.
And I have heard that there are some mentorships during the Binti Unaweza program. So let me ask you, what will you want to become when you grow up?
Yeah. I would like to become an architect.
An architect.
Yeah.
So basically, you as a person who wants to be an architect, can you say that Binti Unaweza helps you realize more of what you want to do and brings the clear goals of where you are going?
Yeah, it brings the clear goal of where I'm going because it builds me and makes me know that I can do better and helps me know that whenever I have a problem, I have someone who I can open myself to.
Okay. Will you wish to participate again to such events ama ushamaliza hivyo hutaki nyingine?
Yeah. Yeah, I would wish to participate.
So even this one you'll be there.
Yeah.
Guys, wale ambao wangependa kumwona dada yetu siku hiyo, you are welcome. Tuweze kulipa event hii, tuweze kuja kuweza kusupport watoto hawa. Hii mambo ya health talks ambazo mmekuwa mkipata, je, zimeweza kukusaidia wewe kama msichana?
Yeah. Mimi kama msichana nimesaidika. Kuna mambo mengi nilikuwa sijui, nimejifunza kupitia hizi talks.
Okay.
Yeah, na zimenisaidia.
What I've learned from reproductive health, I have learned on how to handle myself during menstruations and how to maintain cleanliness as a girl.
Utaambiaje yule msichana yeyote ambaye angependa kujiunga katika hii event ambayo mko nayo mwezi huu?
Okay, hii event kwa wasichana wote wananitazama, kitu naweza waambia, anything is possible. Just have courage and you will do it. Put your more effort na utaweza.
Utaweza. Sasa wewe kama mtu ambaye ulishawania, labda wazazi wako walikusupport, na utaambiaje wazazi wengine ambao pia wako wana hesitate kuleta watoto wao kufanya haya mashindano?
Okay, mimi wazazi wangu walinisupport and I thank God for that.
Okay.
To the other parents, let your girls participate. They learn a lot from these events. Yeah, that's all I can say.
To the parents, this is like a talent. Modeling is like a talent, so don't hide the talent of your daughter. Encourage her, because when you come here, it's not only modeling, we are also taught morals. Yeah. Yeah.
Thank you so much for the insights. Much welcome.
Thank you.